Ukweli mchungu ni kwamba msimu huu Simba wamekutana na timu bora sana au watakutana na timu bora sana kwenye hatua ya robo fainali na nusu fainali kama watafanikiwa kufika, kuliko timu ambazo Yanga alikutana nazo msimu wa mwaka juzi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu wa mwaka juzi Yanga alikutana na timu ambazo kidogo ni dhaifu, yani hazina ubora huu ambao Simba wanaweza kukutana nao kwenye nusu fainali, kwa sababu tayari mpinzani wa Simba kwenye hatua ya robo fainali tumeshamjua kwamba ni Al Masry. Ni timu ambayo ni bora sana, ni timu ambayo tunaijua, inatoka pia kwenye ligi ambayo ni shindani, lakini pia tunajua quality huwa mara nyingi ambazo zinapatikana kwenye timu za Misri huwa mara nyingi quality inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tayari tumeshajua kwamba Simba inakutana na Al Masry. Ni timu ambayo ni ngumu, ni timu ambayo Simba wanaweza kuifunga ndio nyumbani na ugenini, lakini ni timu ambayo ni ngumu. Yaani huwezi kuifananisha na wapinzani wa Yanga ambao walikutana nao msimu wa mwaka juzi wakati wanafika fainali ya kombe la shirikisho. Nakumbuka kipindi kile Yanga anafika shirikisho, nusu fainali na robo fainali alicheza na Marumo, alafu pia na Rivers United, ndio timu ambazo alikutana nazo kwenye hizo hatua mbili, kwa maana ya hatua ya robo fainali na hatua ya nusu fainali. Ukiangalia hizo timu zote mbili ni timu ambazo hazina ubora kama ubora ambao anao Al Masry, na ndio maana nikasema Simba atakutana na timu ngumu zaidi kwenye hatua ya nusu fainali na hatua ya robo fainali. Yaani Simba hakutani na timu dhaifu kama zile ambazo Yanga alikutana nazo kipindi kile ambacho anafika fainali. Maanake kama ikitokea msimu huu Simba amefika fainali na amechukua ubingwa, asije akatokea mtu akasema Simba amechukua ubingwa kwa sababu amekutana na timu dhaifu. Hapana. Yaani inabidi hili lieleweke mapema kabisa. Simba hakutani na timu dhaifu, ila Simba anakutana na timu ambazo ni ngumu, timu ambazo zinatoka kwenye ligi bora kwa sababu akimaliza mechi yake dhidi ya Al Masry anakutana na mshindi kati ya Stellenbosch ya South Africa na Zamalek. Maana kama Zamalek atamfunga Stellenbosch, ina maana Simba anarudi tena Cairo pale kucheza dhidi ya Zamalek kama Simba atamfunga Al Masry. Lakini pia kama Simba atamfunga Al Masry na Stellenbosch akamfunga Zamalek, maana Simba ataenda South Africa kucheza na Stellenbosch. Ukiangalia hizi timu zote tatu ambazo Simba anaweza kukutana nazo mpaka hatua ya nusu finali ni timu ambazo zimetoka kwenye ligi bora barani Afrika. Itazame timu kama Stellenbosch inatoka kwenye ligi ya South Africa. Maanake kama Simba atakutana nayo, anakutana pia na mpinzani ambaye ametoka kwenye ligi bora zaidi kuliko ligi ya Tanzania. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, Simba kama atamtoa Al Masry ataenda kucheza na Zamalek, manake ataenda pia kucheza na bingwa mtetezi wa mashindano ambaye ni Zamalek, ndio ambaye ndio bingwa mtetezi msimu huu. Manake pia sio mpinzani mwepesi. Lakini pia hizo tunazungumza mechi za nusu finali, kwa maana kama Simba atafanikiwa kumtoa Al Masry, ina maana akienda kukutana na Al Masry, ataenda kukutana na Stellenbosch au Zamalek, maana zote ni timu bora, ni timu ambazo zimetoka pia kwenye ligi ambazo ni ngumu. Ingawa ukiangalia kwenye historia ni kwamba hawa Stellenbosch hawajawahi kufika kwenye hii hatua ambayo wamefika, ina maana huu ndio msimu wao wa kwanza. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi ambavyo inawezekana wakawa wanajifunza vya hapa na pale, lakini haimaanishi kwamba hawataenda kutoa ushindani mkubwa dhidi ya Simba. Bado ataenda kutoa ushindani mkubwa ambao unaweza kuifanya Simba kustruggle zaidi, lakini kwa namna ambavyo Simba nawajua kwenye historia yao ya michuano hii ya kimataifa wanaweza kwenda kufanya vizuri dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu pia sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya vizuri dhidi ya timu za South Africa. Maanake hapa nazungumzia kama Stellenbosch atamfunga Zamalek. Ukiangalia robo fainali ya pili ya Simba kwenye michuano ya klabu bingwa alienda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs pale South Africa. Alifunga magoli 4, akaja hapa nyumbani akashinda magoli 3. Robo fainali nyingine ambayo ilikuwa robo fainali ya kwanza ya Simba kwenye kombe la shirikisho alicheza dhidi ya Orlando Pirates ambao Orlando Pirates walifunga, Simba iliwafunga goli moja hapa nyumbani na wakaenda kule South Africa wakafunga pia goli moja. Au hafu akatolewa kwenye mikwaju ya penalty. Tafsiri yake ni kwamba Simba ana historia ya kufanya vizuri dhidi ya timu za South Africa. Maana haitakuwa mara ya kwanza Simba kumfunga Stellenbosch. Kama ikitokea Stellenbosch ataenda kumfunga Zamalek kwenye mchezo wa robo finali, na maana wakienda kukutana kwenye mchezo wa nusu finali, maana Simba anaweza kucheza naye vizuri na akapata alama tatu, ingawa ni mpinzani mgumu. Huwezi pia naye kumlinganisha na timu kama Rivers ya Nigeria, pia huwezi kumfananisha na timu kama the Marumo Gallants ambayo ilikuwa inashuka daraja. Maana bado Stellenbosch ni timu bora zaidi. Kama Simba anamfunga Al Masry akienda kukutana labda na Zamalek, maana tunamjua Zamalek ni bingwa mtetezi, ni timu bora sana, ni timu ambayo zamani iliwahi kumtoa Simba kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty kama unakumbuka, na wakati ule Simba ndo alikuwa ya Zamalek ndo alikuwa bingwa mtetezi.
Akamvua ubingwa Zamalek. Maanake pia ana historia ya kumtoa Zamalek kwenye mashindano, ana historia ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Zamalek, lakini pia dhidi ya Al Masry unaona namna ambavyo Simba wanaweza kuwa favored zaidi kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ukitazama kwenye mechi za hatua ya robo finali na mechi za nusu finali, ni mechi ambazo Simba amekutana na timu ngumu, ingawa ni timu ambazo ana uwezo wa kuzifunga. Yaani pamoja na kwamba ni timu ngumu, lakini hata Simba kwa quality alionayo ana uwezo wa kuzifunga vizuri bila shida yoyote. Lakini ukienda kwa kuzilinganisha na timu ambazo Yanga alikutana nazo kwenye hatua ya robo finali na nusu finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu mwaka juzi ambao Yanga alifika finali, utakuja kugundua kwamba Simba anakutana na timu ngumu na timu bora zaidi kuliko zile timu ambazo Yanga alikutana nazo kipindi kile wakati anashiriki kwenye kombe la shirikisho, wakati anacheza mechi za nusu fainali na hatua ya robo fainali. Tafsiri yake ni kwamba watu wasije wakasema msimu huu Simba wanaenda wakifika fainali na wakachukua ubingwa wakasema Simba imezifunga timu dhaifu. Hapana, Simba imezifunga timu bora na ni timu ambazo zina uwezo mkubwa sana. Lakini pia msimu huu Simba imekuwa timu bora sana. Tusubiri tuone, lakini hayo ndio machache ambayo nataka nikuambie kwamba msimu huu walau Simba anakutana na timu bora zaidi kuliko zile ambazo Yanga alikutana nazo msimu wa mwaka juzi. Usisahau kusubscribe channel ya Ngereza TV, utapata update mbalimbali na uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo.